Mama zenu, karibuni sana. Mimi naitwa Bai Mama, nawapenda. Leo tutaongelea dalili kwamba mwanamke anahitaji kuliwa uloda lakini anashindwa. Siku ambayo mwanamke anahitaji kuhondomola, tunaita kuhondomola, lakini anashindwa kumwambia mwanaume kwamba mimi mwenzako hapa niko hoi, najisikia. Kwa hiyo anakuta tu anaanza matendo sasa ambayo we mwanaume ukiyaona utajua kwamba huyu mtoto wa kike anataka kuliwa, ila tu ndio hivyo anaogopa kusema. Dalili ya kwanza, mwanamke analegea sana. Analegea, mfano mko chumbani au mko jikoni, hata akikaa kwenye kile kisinki cha jikoni utakuta na ukaaji wake si wa kawaida. Macho yake kwanza yanalegea sana, utakuta mwili wake unajikuta unalegea. Kwa hiyo mwanamke anaanza vimacho, ujue hapo sasa ndo pamekucha. Umeelewa kwamba ndo dalili ya kwanza kwamba huyu mtu ana uhitaji wa kitu fulani. Lakini dalili ya pili, mwanamke anapenda sana kujishika mapaja anapokuwa anatamani kuliwa. Utamkuta muda wote kinguo chake ni mambo ni hivi tu, kujishikashika, kujishongondoa. Kwa hiyo unakuta mbona anajishongondoa sana, mbona anajishikashika sana, imekuwaje? Ujue huyo anahitaji kula uloda. La tatu, ukimwona mwanamke uko naye ndani lakini kila ukilala na kugusisha miguu yake, mara kufanya fanya kushikeshike kidevu, mara fanye fanye nini, ujue anaogopa kukuambia tu baba basi geuka unipe, anahofia. Na ukuta anaanza kukushikashika. Kwa hiyo ukiona mwanamke anadili sana na kukushikashika, mara kuwekea karibu vizuri mzigo lake na kutegea vizuri nini, ujue huyo pia anahitaji kuliwa uloda. Lakini mwanamke akitaka kuliwa uloda vile vile utakuta hata mkiwa chumbani wewe utaongea, yeye atakuwa anakusikiliza tu. Yaani utakuta ile hayuko pale. Yaani wewe mshtukie mapema kwamba hayuko hapo. Yeye akili yake sasa imeshaenda kuwaza seksi. Yaani haina kusema eti anawaza hiki, hamna. Akili yake moja kwa moja inakuwa inawaza mapenzi. Kwa hiyo unapomuongelesha anaona kama unampotezea wakati, yaani kama unamzugisha hivi. Kwa utasikia tu anacheka cheka bila sababu. Tano, mwanamke huwa anapenda sana kucheka anapokuwa anahitaji seksi. Sio anacheka hapana. Yaani ukimtazama tu utakuta anatabasamu. Kila ukimtazama anatabasamu. Kuna yule mwanamke ukimtazama anatabasamu sawa, lakini hawezi kufikia mtu ambaye ana uhitaji wa penzi. Utamkuta akitabasamu, yaani anatabasamu tabasamu fulani hivi zito lile la mahaba. Wataalamu wa mahaba wanalijuaga tabasamu la mahaba. Kwa hiyo utakuta hivi hata kufanyia mapozi mengi, hata kubania bania visauti, unajua zile, ujue huyu mtu anataka kuliwa. Umeona? Sita, mwanamke anataka kuliwa uloda pia anakuwa anajiandaa kwanza. Utamkuta tu amejiandaa. Yaani wewe unatoka unakutana na mwanamke bashavaa kachupi kake kanini yuko pale. Kwa hiyo anakuwa tayari ameshajiandaa kwa kufanya sex. Mitego yake mingi utaikuta ile anainama, anainuka, anaenda. Yaani vitu vidogo vidogo vingi atakuwa anavifanya kwa sababu ana uhitaji wa sex, lakini hakufanya mapenzi. Kwa hiyo kubwa zaidi, mwanamke akihitaji kufanya mapenzi, akihitaji anaweza akafanya mapenzi, kwa sababu mnapokuwa kitandani pale, au hata kama umempa nafasi tu ya kukaa karibu na wewe, utaona anavyokushawishi. Mwanamke anajua kumshawishi mwanaume. Pengine hata wewe pengine huwezi kusema mimi leo sitafanya, lakini unakuta anakushawishi yeye mwenyewe. Yaani jinsi ambavyo yupo, mambo yake anayeyafanya ni ya kushawishi. Umeelewa? Kuna mwanamke macho yake tu anashawishi. Kuna mwanamke akitengeneza nywele vizuri, mwanaume anashawishika. Kila mwanaume ana sifa yake ambayo anampenda mtu wake. Mwingine anapenda akiona vikucha, kwa hiyo utakuta mwanamke siku hiyo anajiandaa kucha zake anapaka rangi vizuri. Lakini mwingine utakuta kwamba mimi mke wangu nampendea nywele. Kwa hiyo yeye akishajua hivyo, siku ukirudi ukuta nywele katengeneza vizuri. Mwingine anakuambia mimi mapaja. Kwa hiyo siku ukirudi ukuta mtu yuko tu hivyo hivyo hajavaa hivyo. Yaani ni kwamba ana mitego mitego ile ambayo wewe ndo unaitaka. Ukitaka wewe anainama basi utaiona hiyo inama yake. Ni kama anaenda, ni kama anataka kunyanyuka, ni kama anajibinua, ni kama anajisogeza. Kwa hiyo utajua huyu mwanamke anahitaji sex.
Lakini vile vile mwanaume naye akihitaji penzi, unajua kuna dalili zile ambazo anakuwa nazo. Unajua kabisa leo kipita salama leo mi sijui. Utakuta labda ile anakupetipeti sana. Yaani siku anakupetigi sawa, lakini ile siku inazidi. Yaani ile mapetopeto yanazidi. Sasa hilo la kwanza. La pili, mwanaume akiwa anahitaji mapenzi, utamkuta hata kwenye mfano kama mkiwa mnaoga wote, unakuta kuna vitu yani unaona sasa huyu mtu huyu anahitaji uhitaji wa hali ya juu kabisa, kwa sababu hata ukiwa unamsogelea, unajua mwanaume akihitaji mapenzi hata mapigo yake ya moyo hayawi kama vile ambavyo watu mnajua. Ndio wanawake wengi hawaga hawasikilizagi mapigo ya moyo ya waume zao. Yaani mwanaume anapotaka kufanya mapenzi ni tofauti na vile anavyohema akiwa ile kawaida, anahema unajua zile kwamba yani sijui nisimulieje, lakini wewe jaribu kusikiliza, yatofautishe mapigo ya moyo ya mpenzi wako akiwa hajahitaji mapenzi, alafu mkiwa kitandani umemvulia nguo uko naye, msikilize. Lazima kuna kile kitu, unaelewa eh? Kwa hiyo lazima utayasikiliza, utajua kabisa kwamba huyu leo anahitaji nini, mapenzi. Lakini vile vile tusikie njoo. Yaani ile njoo, yani hiyo lazima kukuitaita, hata kuitaita. Njoo basi, kama uko mbali tusikie njoo, au usipike sasa hivi, tutapika baadaye. Yaani haifana na baba huruma. Yeye atafanya hata vitu ambavyo havimuhusu. Na umesikia hata ukimwambia nimulikie huko, atakuja. Umesema nikumulikie? Yaani siku hiyo ni msaada tu. Yaani hata ukimwambia hivi, sasa hivi tukanua sijui ndizi, twende tu, haina shida. Mwenzako anajua na kitu anachokihitaji. Yaani ni baba huruma tunaitaga wenyewe, anakuwaga ni baba huruma ghafla. Yaani wao watu wa misaada ghafla, kwa sababu tu wanahitaji nini? Wanahitaji penzi. Kwa hiyo ukiwa na dalili hizo, lakini dalili nyingine ambayo naionaga sana ni kwamba mwanaume akihitaji mapenzi waga hawezi kuongea, yaani kwamba mimi nataka, hawezi. Lakini utamuona tu anavyokushikashika. Ukiinama utasikia hivyo hivyo, ukifanya hivi hivyo hivyo. Yaani wewe siku hiyo kile unachofanya anakuambia hivyo hivyo, ukifanya wewe bwana sio hivyo, unaniumiza hivyo. Kwa hiyo unakuta na makauli kauli fulani za mahaba. Kwa hiyo ukiona hivyo ujue mwanaume anahitaji. Usimbanie basi. Unambania aje kati mali yake, mpe ale. Ale uloda, ondomole kweli kweli. Akitoka hapo yuko hoi. Unajua mapenzi ndio yanajenga ndoa, yanajenga mahusiano mapenzi. Pasipo mapenzi hamna kitu kinachoitwa mapenzi, afu hamjafanya tendo la ndoa. Ndo tendo lile ndo upendo tuseme. Tendo lile ndo ndoa yenyewe. Kwa sababu mtu ukimpa vizuri ndivyo anavyozidi kukupenda, maana mapenzi ndio yako hivyo. Mwanaume hawezi kukupenda. Wachache sana ambao wanapenda ikiwa hajalala na wewe. Lakini wengi wakilala na wewe ndio upendo unaongezeka. Lakini baadhi yao vile vile wanasema nikilala na wewe ndio upendo unaisha. Lakini si wengi kama walivyokuwa kwamba mwanaume ukilala naye vizuri ukampa kila kitu kizuri, hata kama utaisha, lakini si kwa asilimia zote. Kwa hiyo kuna kitu tu kwa anaendelea kukukumbuka. Kwa hiyo ni vizuri ukampa mpenzi wako penzi pasipo kuangalia kwamba nampa penzi sasa, na usiofu, usijali, wewe mpe tu. Kwani pale si wote mnapeana la? Kwani la nasikia peke yake? Na wewe shoga yangu si unasikia la? Kwa hiyo usihofu kwenye hilo. Wewe angalia tu kwamba ni haki yake kupewa. Na mwanamke hivyo hivyo, ukianza dalili mwanaume mpe kitu roho inataka. Sio tena unaanza oh, nipige simu ya kazi, oh dakika 10, dakika 10, hamna cha dakika 10. Utakuta house boy kashafanya mambo yake. Asanteni kwa kunisikiliza. Nawapenda sana. Bye.